Nimetayarisha tu neno fupi, na nilipokuwa natayarisha, unajua mimi napendaga kusoma sana, napendaga kusoma vitabu. Wenyewe washawahi kuingia mchumba wangu, washakuta pale mavitabu vitabu sana, napendaga kusoma. Na nilikuwa nasoma ile historia ya wana wa Israeli. Nikasoma. Ndio Mungu alikuwa amewapromise watafika kwenye nchi ya ahadi. Lakini nilipogundua ikaenda kuonekana kuwa safari yao ya kutoka Misri kuelekea Kanani ilikuwa ukitembea na miguu ilikuwa siku 19. Lakini wao walibakia kwenye ile safari miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ilikuwa ni kwa nini? Kuko mwana jua. Lakini nimegundua kitu, na kwa nasoma sana hii historia, lakini jana nimegundua kitu kipya. Nimegundua kuwa Mungu alipenda watu wasifike kule kwenye nchi ya ahadi kwa kuwa walikuwa wanatembea kwenye njia mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati pale unapotembea kwenye njia mbili hautafika fasi. Na ndio maana wengi wao walishindwa kufika kwenye nchi ya ahadi kwa sababu walikuwa ni watu walikuwa wanatembea kwenye njia mbili. Walikuwa magharibi wako kanisani, kesho wanaenda wanaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wengi wao hawakufika. Basi bila kugawia, kama uko unaandika, andika kichwa cha leo kuwa Mungu apendi watu wanaotembea kwenye njia mbili.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Waimbaji wangapi ndio kwa Biblia? No good.
Inasikitisha sana.
Basi msomaji wetu atusomee tena pale aliposoma. Wanaoandika andike, Mungu apendi wanaotembea kwenye njia mbili. Amen. Tusomee ile Ufunuo 3:14 hadi 19.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Ufunuo wa Yohana 3:14 mpaka 19.
Amen.
Neno la Bwana inasema, na kwa mamlaka ya kanisa lilioko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. 15. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. 16. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. 17. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. 18. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe, upate kuvaa aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. 19. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudia, basi uwe na bidii ukatubu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani sote tumesikia. Kama gisi nilivyosema, kichwa chetu cha neno linasema Mungu apendi watu wanaotembea kwenye njia mbili. Na kitabu cha Ufunuo ni kitabu kizuri na ni moja kati ya vitabu nikivisoma huwa nakuwa nawaza mawazo mengi sana kuhusu hiki kitabu. Na tumeambiwa hapa maneno mengi sana kabisa kwenye hiki kitabu. Lakini neno la kwanza ni kuwa Mungu anayajua matendo yako. Anakujua tokea uzaliwe Mungu anajua matendo yako. Kinachonishangaza, wewe si baridi wala si moto. Bwana Yesu aturumie. Wewe si baridi wala si moto. Leo uko saizi uko mkanisa, tukienda ku Snapchat kule uko dancer. Mungu Apendi watu wanaojichanganya. Uko mchungaji saizi, ukitoka huko nje, yani bado wapendaga hata kuongea na wewe. Mungu Apendi watu wanaotembea kwenye njia mbili. Unatuchanganya, hatujui kama wewe uko wapi, hatujui kama wewe ni moto wala ni baridi. Kinachonipendeza sana, tukitoka kanisani tunapiga mapicha Happy Sunday, lakini ukiangalia Happy Sunday yenyewe inaandikiwa caption na picha haviendani. Bwana Yesu aturumie sana. Tunachanganya mataifa. Sidhani, sijawahi kuona mtu wa nje kule mwenyewe anasema eko leo kanisani ama eko nje, lakini inakuwa ni sisi wa Kristo. Kina mama leo uko kanisani unaimba, unafanya nini, lakini wewe ndio wa kwanza kutetana. Bwana Yesu aturumie sana. Ushahakikishia watu kuwa mimi niko mtu fulani sana, namjua Mungu sana, lakini tukiangalia jinsi uko nasema watu wengine inakuwa ni huruma sana. Mungu Apendi watu wanaokwenda kwenye njia mbili. Ukiangalia wana wa Israeli walishindwa kufika kwenye ahadi kwa kuwa walikuwa kwenye njia mbili. Bwana Yesu atuhurumie. Atuhurumie tena. Tuko pamoja? Leo niko hapa na ubiri, kesho wanikute tena mie ule uasherati. Ni vitu vya huruma. Na Mungu, Biblia inasema kuwa ukiendelea kuwa hivyo, Mungu atakutapika. Na tunapojua kuwa Mungu akitutapika, unajua kinakachofuata ni nini? Unakuwa sawa mikono ya shetani au hatukuelewi. Biblia inasema kuwa atakutapika. Ni huruma sana. Wewe mwimbaji mwenyewe uko hapa, unaweza mficha mchungaji, lakini Mungu anakujua. Wewe mama unaweza kuwa uko hapa unajifanya fanya mjanja, lakini Mungu anakufanya nini? Sisi hatuwezi jua, lakini Biblia inasema kuwa shahidi mwaminifu anajua nini? Matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Shahidi mwaminifu ayajua matendo yako. Unaweza nidanganya mie, unaweza mdanganya mchungaji, lakini Mungu hawezi mdanganya. Kitu kinachoniogopesha ni kuwa saa hizi Yesu akingana anatutetea. Alafu sasa ile siku ya hukumu mwenyewe anakutetea ndo atakuhukumu. Utamdanganya wapi? Utamdanganyia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tusio watu wenye njia mbili. Yaani we leo udecide kama unataka kuwa wa Yesu, tubakie tunakujua kama wewe ni wa nani? Ni wa Yesu. Amen. Kama wewe ni wa Yesu, tubakie tunabakia tunakujua kama wewe ni wa Yesu. Na matendo yenu yatawajulisha kwa kule kwa wanadamu kama wewe ni Mkristo ama sio nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Mara sita sana kesho kwa ukitari unatuchanganya. Kwa Instagram kule uko modo. Kesho uko hapa mwimbaji, hatukuelewi. Na kuna watu waisha kuwa na kakitu, akishajua ka verse anakachanganya changanya. Ha? Anakachanganya changanya sana. Eti ukilewa ndo sawa, tutakunywa tu kidogo. Na kesho maombi wewe huyo.
Huruma sana.
Sasa bahati mbaya huko hautuchanganyi sisi, unajichanganya wewe peke.
Kwa sababu sisi hatujui wako anafanya, lakini Mungu anafanya nini? Anakujua. Na cha zaidi, kilicho mbaya zaidi, unajifanya unakuwa kiburi. Biblia inasema kuwa unajifanya kuwa uko tajiri, una kila kitu. Tuko tunaviona humu. Ukishatupewa kacheo, basi unabadilika. Hata ulikuwa unasemesha wengine, hawasemeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatuanza kupewa kanyimbo ka kutumia, wewe huyo unapanda. Hakupenda tu jua kutembeza gari. Wewe huyo ulikuwa tu mwimbaji mzuri, kaka wabia kupiga gitari mkanisa, lakini ishakuwa kila weekend ni mashteti. Hatukuelewi. Uisha kuwa kwenye njia mbili. Unapotembeza gari kwenye highway, ukisha kuwa njia mbili, unajua kitu gani kitatokea? Mama John niambie. Itakuwa kitu gani? Aha. Tushajua. Ukishatembea kwenye njia mbili, hakuna kitu kitafanyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Ha? Tuchague leo. Tuache kiburi. Mungu anasema kuwa anayajua matendo yako, ya kuwa wewe si baridi wala si nani. Na cha kushangaza sana, ushajiona kuwa wewe ni patron, ushajiona kuwa unajua imba, ushajiona wewe ndio, yani pastor wewe ndio unashinda wengine. Unatuchanganya. Na unajua mwanzo wa kiburi? Shetani alikuwa ni malaika mzuri, Lucifer. Lucifer sio jina mbaya, ni jina nzuri. Alikuwa ni malaika mwenyewe, Mungu alimpatia uwezo wa kila kitu, lakini kwa sababu ya kiburi akashushwa hapa chini. Mwanzo wa kila kitu unakuwa kiburi. Mwanzo wa ubaya wote unakuwa nini? Kiburi. Kama utapenda usiendelee kwenye maisha, kwenye huduma, anza nini? Kiburi. Kwa sababu kiburi ni dhambi, naweza sema ya kwanza yenye ilituma kila kitu kinaanza. Yaani sasa wewe unasema mimi ndio niko na kiburi, unataka linganishana na shetani, si ndio? Lakini Mungu anasema kuwa anayajua matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anayajua nini? Matendo yako. Ya kuwa uko kwenye njia mbili, utafute njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kuwa wewe ni mjanja ama unashinda wengine. Wanasemaga dhambi za siri iko tu siku zitakuonekana. Wewe unateta watu tu hapo. Kuna siku moja utaenda tuma voice note kule ku WhatsApp. Yenye uko unateta mwenzako, patakushika. Na ndo itakuwa ubaya huo.
Amen.
Unaweza fanya mema mengi na unaweza tu kosea siku moja, unaharibu kila kitu. Unaweza onekana hapa uko sawa, unatembea na mdada wa watu, ni sawa, lakini saa mimba itatokea, tutakujua. Yaani ule wote utakatifu wako utaisha. Na hiyo ndo hali mbaya ya kutembea kwenye njia nini? Njia mbili. Mungu hapendi hivyo. Kila wakati na kila saa tunapokuwa tunafanya hivi vitu, huwa tunamrudisha tena Yesu huko msalabani. Kwa sababu Yesu alitufia sisi. Na alipotufia sisi, akaona ni vema sisi tuwe wana wake. Unajua kuwa mwana ni kitu kizuri sana. I'm very proud of that woman kweli. Mimi nakuwa very proud na mama yangu. Kwa sababu akiomba au mama, vitu vingi vinakuwa vinatokea sana. Mungu aendelee kumbariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama sisi watoto tusione kuwa tu tuko tunawadanganya wazazi wetu. Unajifanya siri siri sana huku, kumbe uko na vyako. Lakini Mungu anasema kuwa anayajua matendo yako, ya kuwa wewe si baridi wala si moto. Ni heri leo uchague njia nini? Njia moja. Na njia moja ni Yesu Kristo.
Njia moja ni Yesu Kristo. Kuko watu beni nilikuja nao hapa, mimi nilikuwa nasema aingie kwa kanisa, aingie kwa Yesu. Sijui kama ningekuwa wapi. Sijui kweli. Juu kuko watu beni najua tulitoka tu nao Afrika sawa, lakini wengine wako maprison, wengine washakufa. Unaenda kuta alikufa jana nini? Alikuwa anatembeza akalewa akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mubugenge wakamshuti akakufa. Huruma. Unashindwa saidia mama yako, unashindwa saidia baba yako, wadogo wako, ushakuwa mprison. Uko na 25 wakupatie 30. Utatoka ushakuwa 50.
55.
55 in fact. 55.
Amen.
Yaani sisi sometimes sisi watoto ndio tuko tunapatia wazazi wetu pressure. Sisi watoto ndio tuko tunafanya wazazi wetu wanakuwa mad. Wazazi wetu wanakuwa wanafikiria vitu vingi. Ni kwa sababu ukiangalia ni watu wengi wanateseka kule Afrika. Lakini tunafika hapa, there's a lot of opportunities. You can work, you can go to school, you can do a lot of things. But you are not listening. That's your problem. Hausikii, ushakuwa na kiburi. Na unajua mwisho wa kiburi ni nini? Ni kifo. Mwisho wa kiburi ni kifo. Uishachagua njia mbaya. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Mwisho wa kiburi ni kifo. Unaweza jiona wewe ni mjanja, unajua Kiingereza, unajua nini. Ha? Yatakao kutokea kule, Kiingereza kitapotea? Kitapotea kweli. Afu kuna watu ukikuta kwa nasema, ukikutana nasema hicho Kiingereza na marafiki zake, utasema huyu dada kweli, huyu kaka ni wa hatari. Lakini wakimuita asome barua ya mailbox anashindwa. Sasa kwa jinsi Kiingereza kwa kusomea nini? Ha? Uko unaenda kwa masomo unafanya nini?
Kujifunza ugangster.
Ha? Unajifunza ugangster? Utakufa. Utakufa na utakuzika. Utakupigia pale rest in peace. Unakufa. Kwa sababu ya nini? Ushakuwa na kiburi. Lakini Mungu mwenye huruma anayajua matendo yako. Anakupenda. Hakuna mtu mwenye shapataga aibu akikuwa ndani ya Yesu. Hapana kuwa Mkristo ndani ya Yesu. Kuwa Mkristo ni ile wewe unatutofautisha. Ama kumjua Mungu sio kuvaa makanzu ama mavitu ya mingi mingi sana. Anasema kuwa kumjua Kristo ama kuwa Mkristo ni vitu vyenyewe unasema na matendo yako vinafanya nini? Vinaambatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusidanganyishiwe na kitu. Pastor eti wewe ndio mimi niko na madegree, niko na manini. Lakini kama anasema uko na madegree na anatudanganya, sio Mkristo huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajitapatapa bure. Amen. Kuwa Mkristo ni yale ndio anasemaga nitakuja kesho, na kesho anafanya nini? Unakuja. Nitatoa sadaka, na kesho anafanya nini? Unaitoa. Huo ndio nini? Ukristo. Sio kuvaa ama sio kupiga mapendo ama sio kutuonesha mavitambaa sana, hapana. Kwa sababu hata ukiangalia watu wenyewe waliokuwa wanampiganisha Yesu wakati alikuwa anahubiri, ilikuwa nani? Wafarisayo, watu wenye nini? Wenye dini. Na tuko nao tu wengi hapa kanisani. Watu tu wengi. Akishaona mwenzake anafanya hiki, yani yeye ndo nani? Yeye ndo mtakatifu. Na wengine ndo wa nani? Wapagani. Mungu hapendi hivyo. Na unajikuta wewe mwenyewe kwa sababu wenzake ndo wapagani, yeye ndo pastere. Na kila siku anakuwa anahubiri. Kila siku anakuwa anahubiri. Ushajichanganya, ushakuwa njia nini? Njia mbili. Na Mungu hapendi watu wanaotembea kwenye njia mbili. Uishakuwa na kiburi. Mungu anafanya nini? Anayajua matendo yako. Sio mimi Gedeo, sikujua. Sio Pastor Chris, sio Pastor Alonda. Kwanza hao watumishi wangu Nawapenda sana kwa kina tufuatilie. Kwa sababu uko fasi kwani nimetoka, unaenda tu hivi. Nishawahi kuambiwa siku moja eti hivi vitu vya unavaa vya shetani hivi. Sasa nikajiuliza, shetani kweli saa? Saa. Saa kweli saa. Anasema avula wana. Nikavula. Nikakata na kipara. Eti ana ndevu toka, akasema sasa hapo kweli kundevu, samahani kweli, samahani sana. So ikakuwa mkokotano sana. Na kanisa nyingi zinashindwa kuendelea kwa sababu wamoja wanajifanya kuwa wao ndo wa juu na wengine ndo hawajui. Lakini Mungu huyu ndo anafanya nini? Anajua matendo yetu. Ni Mungu tu ndo anajua matendo yetu. Tuache kuwaaminisha watu wengine, japokuwa sisi tunatembea kwenye njia mbili. Tutashindwa kufika huku mbele. Tutashindwa. Na unapotembea kwenye njia mbili, unajua kinachotokea ni nini? Unaweza tuaminisha aminisha hapa vitu, tunafika huko mbele, tunajua tu kumbe wao walikuwa wanatudanganya wewe. Walikuwa wanatudanganya sana. Kuna watu wenyewe, kuna jamaa mmoja tulikuwa tunaimba imba naye akatoka Afrika, akakuja akajipresent yeye alikuwa mtumishi, sijui nini, alikuwa mwimbaji mkubwa. Tukamwambia okay, tumpe miezi 3. Miezi 3 ikafika, Wewe usiongee sana. Acha matendo yako yafanye nini? Yakuongelee. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kwenye njia mbili tutakujua tu. Na kama unamfuata Yesu tutakufanya nini? Tutakujua. Pastor Chris, acha waposte. Si tutajua tu kama hiyo yenyewe uko unatuambia ni ya kweli ama ni ya bongo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu waache, lakini Mungu wako atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na ninachopenda cha zaidi sana, ukisoma hii 19 nasema wote ni wapendao mimi wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudia, basi uwe na bidii na ukatubu. Amen. Mtu mwenye anakupenda. Gra yangu hapa niko namtumia sana mfano kwa sababu huyu ndo akishaniona siku mbili siku hii kwa anakuwa ananifuata ananipigia simu, kijana vipi? Kwa sababu sionaki kama anakuwa ananisumbua, ni kwa sababu ananipenda. Hataki nifanye nini? Niharibikiwe. Vijana, ukishaona mtu anakuja na kushauria, haimaanishi kuwa akupende. Lakini aishaona hivi vitu vitatokea kule mbele. Kuwa mtu mwenye maono sio tu mpaka utabiri. Kuna mtu tu mwenyewe anaweza kuwa anaona hii njia yenyewe huyu dada yuko anaendea kutatokea vitu vibaya, lakini majorite tunaposhauriwa tunakuwa wa kwanza kwenda kuba mute wa pastor kumastati, ba Mary sijui nini. Mimi pastor hakujui, ni Mungu ndiye anakujua. Lakini Mungu anasema kuwa kwa sababu anakupenda. Na ndio maana akatupatia Biblia, akatupatia wachungaji kwa sababu tu wafanye nini? Wao wanatushauri na watuongoze. Na mwisho wa siku anasema tufanye nini? Tutubu. Na maana ya kutubu ni ufanye nini? Uache. Kutubu ni kufanya nini? Uache. Mimi siko hapa kukuambia eti wewe ni mbaya ama ni nini, lakini nakukumbusha tu Mungu anayajua matendo yako na anajua yale yote unayoyafanya. Na anasema kuwa akuelewi. Uko kwenye njia mbili, ajui kama wewe ni moto ama ni baridi. Na anasema kuwa anakupenda. Anakupenda. Na nakuomba umrudie yeye na ukatubu, na yale yote yatasamehewa. Ukisoma nadhani kitabu cha Mathayo, ile historia ya ule mwana mpotevu, alipoenda kule akajichanganya, akasema tu no, man, acha nirudie kwa nyumba. Wakati alirudia kwa nyumba, alikuwa anadhania kuwa baba yake hawezi mpokea, lakini kitu cha kwanza baba yake alimkaribisha, akamfanyia sherehe, akamfanyia kila kitu. Na ndio kama sisi vile wa Kristo mbele ya Mungu, hata tukosee mara 100, tukienda kwa Mungu atafanya nini?
Atatusamehe. Usiaminishwe na mtu asema kuwa ukiomba msamaha Mungu hawezi kusamehe. Hapana. Mungu anasameheaga kila mtu. Na hata wachungaji wetu, naweza kuwa hapa nakosea, nikienda kwa Pastor Chris atanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wetu, kuna saa sometime na wakana namkimbiza Mary pale maasira, lakini wazazi wana upendo mkubwa sana. Sidhani ama jumi sijakuwa na bebe bado, ndio maana sijakuwa na ile nani, lakini wazazi wana mchango mkubwa sana. Wanakuwa ni watu wenye huruma, wanakuwa na ile moyo wa kusamehe. Na ni kama mzazi wako ni kama Mungu wako hapa duniani. Ni mtu wa kwanza kwanza unapaswa mheshimia, na ukuwe unajua kuwa anakupenda na anataka umrudie yeye, na ndio vile Mungu anapenda. Mungu anatusii. Nadhani alikuwa na huu ujumbe ulikuwa kwenye kanisa la Laodikia, lakini leo ujumbe umefika hapa kwenye kanisa la Agape. Please, Mungu anataka tumrudilie, tukatubu, na utaona vitu vitafanyika hapa. Utaona vitu vitafanyika hapa. Ukishatutembea kwenye njia moja na Mungu, ukatubu, ukajaribu kujisafisha, hakuna mtakatifu. Lakini ukifanya dhambi na unakuwa na ile roho ya kwenda kutubu, Mungu anakuaga na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu kuhimiza watu wa Kristo wa Free Methodist hapa Agape, please tumrudilie Mungu kwa sababu Mungu anatupenda. Kama gisi Mary alivyosema, kuna siku hii neno haitapatikanaga tena. So aka kidogo kenye unapata hapa, jaribu, na nakukumbusha tu leo, Mungu hapendi watu wanaokwenda kwenye njia mbili. Mungu anasema urudie kwake na yeye atasamehe dhambi zako zote, na utakuwa mtu mwenye furaha, kwa sababu unaweza nikuta hapa niko broke, nachoka, lakini kwa sababu niko na Yesu anafanya nini? Ananipatia furaha. Kuna watu wenye wako naenda depressed, wanakunywa.